Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana yote mmekuwa wamoja ndani ya Kristo Yesu.
Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo yule ambaye amefanyika kiumbe kipya amekuwa mwana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo unafanyika mwana wa Mungu unapomwamini Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hivyo unafanyika mwana wa Mungu kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo hufanyiki mwana wa Mungu kwa kazi yoyote ile ambayo unaifanya. Unafanyika mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 27, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Yaani mmebatizwa katika Kristo, kuonyesha ya kwamba hiyo neno inamaanisha ya kwamba mmezama ndani ya Kristo. Mmezama ndani ya Kristo. Kwa hivyo baada ya kufanyika wana wa Mungu ni kwamba sisi pia tumezamishwa ndani ya Kristo. Tumezama ndani ya Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba tumevaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisema kwamba tumevaa Kristo inamaanisha kwamba sasa yule ambaye anaonekana sio sisi, ni Kristo ambaye anaonekana, kwa sababu tumemvaa Kristo. Ni kama vile unavyovaa mavazi, unaficha uchi wako, ni mavazi yanaonekana na yanakupea sura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila vazi ambayo unavaa inakufanya uonekane tofauti, si ndio?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya staili yake na vile inafanana.
Yeah.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba pia sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo na tumefanyika viumbe vipya, pia tumemvaa Kristo. Kuonyesha ya kwamba Kristo ndio vazi letu. Yule ambaye anatuangalia kwa juu hatuoni sisi, anamuona nani? Anamuona Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, ukimuona humuoni yeye, unamuona Kristo. Kwa sababu gani? Amemvaa Yesu Kristo. Kwa hivyo utambulisho wake ni Yesu Kristo. Ukitaka kumtambua mtu ambaye ameokoka, utamtambua vipi? Kwa kumwangalia Yesu Kristo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Kwa sababu tumemvaa Kristo. Na baada ya kumvaa Kristo, Biblia inasema mstari wa 28, hapana Myahudi wala Myunani. Ndani ya Yesu Kristo hakuna mzee, hakuna mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kijana, hakuna mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hapana mtumwa wala aliye huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo kwa Yesu hakuna mapendeleo.
Yeah.
Hakuna mzee, hakuna mama, hakuna kijana.
Yes.
Sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye amefanyika kiumbe kipya amekuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi miaka yake, haijalishi maumbile yake. Kile ambacho kinajalisha ni kwamba amemkubali Yesu Kristo, amemwamini Yesu Kristo, na kwa kumwamini amefanyika mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
Haleluya.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo umoja wetu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kile kitu ambacho kinatiliwa mkazo katika maandiko ni utambulisho wetu ndani ya Kristo. Utambulisho wetu ndani ya Kristo. Na hii utambulisho ni imani tuliyonayo ndani ya Kristo. Kwa hivyo tunatambuliwa pamoja na Kristo kutokana na imani yetu ndani ya Kristo. Na ndio maana tunaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua Yesu hakuja na kuanza kutuambia kwamba nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Wakristo. Alafu ndio wakasema nyinyi sasa sisi ni Wakristo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni utambulisho tu. Wakati wanafunzi walikuwa wanahubiri pale Antiokia na wakaonekana wanahubiri kama Yesu, wanafanya miujiza kama Yesu, wanafanya mambo makubwa jinsi Yesu alivyokuwa anafanya, wanafundisha jinsi Yesu Kristo alikuwa alivyokuwa anafundisha.
Yeah.
Na ndio maana wakawaita nini? Wakasema hawa watu ni Wakristo.
Wa Kristo.
Wakristo humaanisha kwamba wanatoka kwa Kristo, yaani ni neno wa alafu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo wa Kristo inamaanisha kwamba wanatokana na Kristo, wanafanana na Kristo, wanakaa kama Kristo.
Yeah.
Kwa hivyo ndio wale watu wa Antiokia wakawaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanamfuata Yesu Kristo ni wa Kristo kwa sababu gani? Wanafanana na Kristo. Utambulisho wao ni Kristo. Wanatambuliwa na Kristo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo hatujaitwa Wakristo kwa sababu ni jina, ni kwa sababu ya utambulisho. Kwa hivyo mtu anapookoka, utambulisho wake unatokana na Kristo. Yaani wakikuuliza kitambulisho chako ki wapi? Kitambulisho chako ambacho unakitoa ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu kiumbe kipya, yule ambaye anaishi ndani yake ni Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe ni wa Kristo, Kristo anaishi ndani yako kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haya maneno Yesu alifundisha pia, angalia pale kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3. Jinsi Yesu alivyosema kutokana na sisi ambao tumemwamini yeye, ya kwamba je, yeye ni utambulisho wetu kwa namna gani? Yohana 14 mstari wa 3.
Nami nikienda na kuwaandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
Ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Kwa hivyo mahali ambapo Yesu Kristo ako ndio mahali ambapo mtu yule ambaye amemwamini Yesu yuko.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kunipata mimi ambaye nimemwamini Yesu Kristo, utanipata wapi?
Ndani ya
Ndani ya Kristo.
Utanipata wapi?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Kristo Yesu mwenyewe akasema ya kwamba anaenda kutuandalia mahali, na akasema nitakuja tena kwa ishara ya nini? Ya Roho Mtakatifu,
Amen.
Yeah.
niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo mahali ambapo tuko ndio nani yako?
Amen.
Ndio Yesu Kristo ako. Kwa hivyo ukitaka kujua mahali ambapo Yesu Kristo ako, unaangalia mahali penye niko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Ukitaka kujua mahali penye Yesu Kristo ako, unaangalia mahali penye uko.
Amen.
Kwa sababu amesema ya kwamba ili mahali alipo ndio tuwepo. Kwa hivyo ako ndani yetu kwa ishara ya Roho Mtakatifu, kudhihirisha ya kwamba mahali ambapo yupo ndio mahali ambapo sisi tupo. Kwa hivyo utambulisho wetu ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia mstari wa 20. Mstari wa 20.
Wakati huo mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba na ninyi mko ndani yangu.
Wakati huo mtajua nini? Ya kuwa mimi niko ndani ya Baba na nyinyi mko wapi?
Amen. Ndani yangu.
Ndani yangu.
Ah. Ah.
Kwa hivyo hii ni wakati ambapo inafaa tujue ya kwamba tuko ndani ya Yesu.
Amen.
Ah.
Jinsi yeye ako ndani ya Baba, ndivyo sisi tuko ndani yake.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukitaka kutupata tutafute wapi? Ndani ya Yesu.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema kwamba siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye yuko wapi?
Amen.
Ndani ya Baba. Sisi tuko wapi? Ndani yake.
Yeye yuko wapi? Ndani yetu. Kuonyesha kwamba utambulisho wetu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unamtambua Kristo na Baba. Sisi unatutambua na Kristo. Kristo unamtambua pamoja na sisi. So sisi na Kristo ni wamoja.
Yeah.
Hatutenganishwi, hatuachanishwi.
Yes.
Na hakuna kitu ambayo kuna uwezo ya kutenganisha. Kwa sababu tumewekwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Waefeso 2 ikasema ya kwamba tulifufuliwa pamoja na Kristo na tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika mkono wa kuume wa Baba. Kwa hivyo mahali ambapo Yesu Kristo yuko ndio mahali ambapo yule ambaye amemwamini Yesu Kristo yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 23.
Yesu akamjibu, mtu yeyote akinipenda
Mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu,
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao yake kwake.
Sikia sasa, nasi tutakuja kwake. Ni nani na nani?
Yesu na Baba.
Yesu pamoja na wote watafanya nini?
Baba watakuja ndani yangu.
Watakuja na wafanye makao wapi?
Ndani yangu.
Kwa hivyo Baba pamoja na Yesu wako wapi?
Ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sibabaishi kwa sababu ninajua kwamba Baba yuko ndani yangu, Yesu Kristo yuko ndani yangu, na Mungu akiwa upande wangu.
Amen.
Je, ni nani aliye juu yangu?
Hey.
Kama Baba mwenyewe yuko ndani yako mwenyewe, Mwana mwenyewe Yesu Kristo yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko wapi?
Eh? Eh?
Yuko ndani yako.
Hey.
Ile defense ambayo uko nayo,
Eh?
ile mamlaka ambayo uko nayo, ile nguvu ambayo uko nayo ni ambayo mtu hawezi akafanya nini?
Aka.
Akaweza kwenda kinyume nayo.
Hey.
Yaani walifanya ile tunaita nini? Tunaita ni collaboration, yani collab.
Kolabo. Hey.
Baba na Mwana wote na Roho wakasema ya kwamba sasa imefika wakati.
Wakolabo. Wakati wa kolabo.
Hiyo inaitwa collab.
Eh?
Yaani Baba pamoja na Mwana na Roho wote wakashikana pamoja wakasema sasa imefika wakati.
Eh? Eh?
Tunataka tuende tuishi ndani ya hawa watoto wetu.
Eh? Eh?
Na wakasema ya kwamba, sikia tu vile wenyewe wakasema. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
Huh? Huh?
Nasi, sio nami, nasi.
Nasi.
Yaani tutakuja wote.
Hallelujah.
Nasi, yani Baba, yani na Mwana, yani na Roho, nasi tutafanya nini?
Woo. Hey. Hey.
Tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Hallelujah.
Unajua maana ya kufanya makao?
Hallelujah. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makao inamaanisha nini?
Yaani anakuja
Mahali ambapo huwezi ukaitoka.
eh?
Makao. Kila mtu anasema kwamba natamani nipate makao, nipate nyumbani.
Makao. Eh?
Unajua kuna mahali penye umeenda kutembea siku mbili na urudi.
Eh? Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni wewe unasema umeenda kutembea. Mahali pa matembezi. Lakini hakusema nitakuja niwatembelee. Hakusema hivi.
Hey, visitation.
Bwana Yesu asifiwe. Hakusema nitakuja kututembeleana.
Woo.
Haikuwa ya story ya kutembeleana.
Eh?
Alisema tutakuja tufanye makao.
Makao.
Makao inamaanisha kwamba tunajenga permanent.
Hey.
Na shamba ni yetu na hatuhami.
Hey. Hey.
Haleluya.
Hey.
Kwa hivyo hahami kutoka kwetu.
Eh?
Baba pamoja na Mwana na Roho hawahami milele.
Amen.
Wamefanya makao ndani yetu.
Hallelujah.
Wanaishi ndani yangu milele.
Hallelujah.
Katika hali zozote zile wako ndani yangu.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio yule ambaye tunaweza sema kama yule wa kwa Kiingereza wanasema fair weather friend. Yaani yule rafiki ambaye ako na wewe kwa wakati, kwa majira fulani.
Eh?
Yeye si kama mvua ambayo inanyesha leo na kesho inasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye yuko na wewe katika hali zote. Mvua iwe inanyesha yuko na wewe.
Yes.
Iwe jua inawaka yuko na wewe. Uwe uko katika changamoto gani yuko na wewe. Kwa sababu wamefanya makao ndani yetu.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo tunatembea pamoja na Baba, tunatembea pamoja na Mwana, tunatembea pamoja na nani?
Yeah. Huh?
Na Roho.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hey.
Kwa hivyo huyu kiumbe kipya ni makao ya Baba. Huyu kiumbe kipya ni makao ya Yesu Kristo.
Kuonyesha kwamba Yesu Kristo anaishi ndani yako daima na milele. Kwa hivyo huyu kiumbe kipya ndio maana tunamuita mtu ambaye yuko ndani ya Kristo.
Mm.
Kwa maana mtu akiwa ndani ya Kristo.
Mm.
Kwa hivyo huyu kiumbe kipya ni mtu ambaye yuko ndani ya Kristo.
Yes.
Na Kristo yuko ndani yake.
Mm.
Na hii ilitimizika vipi? Ilitimizika kutokana na kifo cha Yesu Kristo, kutokana na ufufuo wake. Kwa hivyo niliwaambia Jumapili iliyopita, ufufuo wake ni kama mbegu ambayo ilikuwa imepandwa na sasa ikafanya nini? Ikamea.
Kamea.
Kwa hivyo baada ya kumea inazaa nini?
Matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda mahindi moja inazaa mahindi ngapi?
Mm. Inazaa mahindi full.
Mingi, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo wakati Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, ufufuo wake ni mbegu ambayo ilikuwa imemea, na sisi ndio wingi ya hiyo mbegu.
Eh. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo huyu kiumbe kipya ni kama mtoto ambaye amezaliwa. Mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto ambaye anasikia kila kitu yake, akili yake imetulia, kila kitu iko fresh. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tumezaliwa na Mungu. Tumezaliwa na Mungu. Tunatoka kwa Mungu.
Ah.
Sisi ni wa Mungu. Sema mimi ni wa Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Ninatoka kwa Mungu.
Ninatoka kwa Mungu.
Kwetu ni kwa Mungu.
Kwetu ni kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tusome Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20. Nimefika pale. Wafilipi 3:20.
Lakini wenyeji wetu uko mbinguni,
Mwenyeji wetu uko mbinguni,
nasi tunamngoja kwa shauku Mwokozi kutoka huko,
nasi tunamngoja kwa shauku Mwokozi kutoka huko,
yaani Bwana Yesu Kristo,
yaani Bwana wetu Yesu Kristo,
atakayeubadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana na mwili wake wa utukufu,
Hallelujah.
atakaobadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana
Huh?
na mwili wake wa utukufu,
na mwili wake wa utukufu.
kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake.
Eh.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba wenyeji wetu ni wa mbinguni, kuonyesha kwamba wenyeji wa yule ambaye ameokoka ni wapi? Ni mbinguni.
Wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaingia mbinguni wakati gani? Wakati unapookoka, wakati unapomwamini Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya watu kukufa ndio waende kuona Mungu ni uongo. Haleluya.
Amen.
Biblia haijasema tukufe alafu tuende tuone Mungu. Ni binadamu ndiye ameongojea akufe aende aone Mungu. Biblia inatuambia sisi ambao tumeingia ndani ya Yesu Kristo, wenyeji wetu ni mbinguni.
Yeah. Yeah.
Sisi ni wenyeji wa mbinguni, kuonyesha kwamba hata wakati tunatembea sasa hivi tunatembea tukiwa wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mbinguni ni nyumbani kwetu. Tunafanya kazi yetu yote tukiwa katika ufalme wa Mungu.
Yeah.
Kwa sababu mbinguni ni mahali ambapo Baba yuko, ni mahali ambapo Yesu Kristo yuko, ni mahali ambapo Roho Mtakatifu yuko. Nao wote wako wapi?
Ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wote wako ndani yako, inamaanisha ya kwamba wamekuja kutengeneza mbingu ndani yako. Kwa hivyo ili wewe utembee wapi?
Hallelujah. Mbingu.
Mbinguni.
Woo. Hallelujah.
Kwa hivyo ukitaka kuenjoy maisha ya ufalme wa Mungu ni umwamini Yesu Kristo, upokee Yesu Kristo.
Yeah. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Na si ati ukufe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tuko katika ufalme wa Mungu kabla hatujakufa. Na hata wakati Biblia inasema wakati mwili huu utakapojivika, ule mwili ambao si wa kuisha, bado sisi tutakuwa katika ufalme wa Mungu.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wenyeji wetu sisi ambao tumeokoka ni ufalme wa Mungu.
Mwenyeji wetu ni mbinguni.
Hallelujah.
Tunatoka kwa Mungu, tunaishi kwa Mungu, tunatembea ndani yake.
Yes.
Sisi tuko ndani yake, yeye yuko ndani yetu.
Yeah.
Sisi na yeye ni wamoja, hatutenganishwi na chochote. Haleluya!
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Mwenyeji wetu ni mbinguni. Sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa dakika moja mwambie asante Mungu kwa sababu ya kukupenda. Mwambie asante kwa kufanya wewe uwe kiumbe kipya. Mwambie asante kwa sababu ya kukusaidia kuishi hadi kufikia wakati kama huu siku ya leo. Tunashukuru Bwana kwa sababu sisi ni wenyeji wa ufalme wa Mungu. Asante kwa rehema zako ambazo ni mpya kila siku. Asante kwa sababu wewe umeuacha utukufu wako na ukaja ukakaa ndani yetu. Unasema ya kwamba wewe pamoja na mwanao Yesu Kristo mmeishi ndani yangu, mmeishi ndani yetu, na unasema kwamba umefanya makao ndani yetu. Asante kwa kutupenda na upendo wako wote. Asante kwa sababu ya wapendwa ambao pia siku ya leo wataingia katika ibada. Ninawaombea ya kwamba Mungu kazidi na kuongoza katika hatua zote wanazochukua. Kazi hizo ambazo wanazifanya tunatangaza zimebarikiwa. Chochote ambacho wanakifanya kinapata kuendelea. Asante kwa sababu Bwana, na wanazidi kukutambua katika hali yote. Asante kwa sababu ya taifa letu. Wewe ni mfalme wa amani. Kwa hivyo taifa letu ni taifa la amani. Tunatangaza ya kwamba ukuu wa Mungu unazidi kudhihirika, na tunaombea kanisa katika taifa letu ya kwamba kanisa litazidi kusimama, litazidi kupaa, litazidi kupata nguvu, na watu wengi watapata Injili na watamrudia Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana, chochote kile ambacho tunakifanya, tunakifanya kutokana na nguvu na mamlaka ambayo umetupatia kupitia Yesu Kristo. Katika jina la Yesu omba tukiamini.
Amen.
Haleluya.